Oho. Kijana vipi?
Poa tu eh.
Uko salama?
Niko salama, shikamoo.
Maraba maraba. Naona unakula ka upepo upepo ka maana kidogo hapa.
Karibu. Nimetulia hapa, nimeona maisha magumu, kila nikiyatafakari siyapatii majibu.
Naona unapunga kwa upepo lakini najitia moyo tu. Naonekana una upungufu wa kinga mfukoni, si ndio?
Yaani upungufu huo ninao, sio upungufu tu, nina ukame. Yaani nina vihame, ukame. Ndio hapa nimekaa nafikiria ni wapi, njia gani nitakaweza kupita, Mungu tu akanionyesha, pita njia hii ukaokote hata 2000.
Kwanza wewe unatumia mambo fulani, vyombo yani.
Mambo fulani yani Vyombo.
Yani pombe na twanga
Mzee, mimi sichagui mimi kama gari la taka linabeba kila aina uchafu. Komoni nipo, mataputapu nipo, gongo nipo, nikija nikakuta Wanzuki nipo, Kangala nipo, yaani kote kote mimi nipo, sichagui.
kweli. Hapo nimekuelewa, uko vizuri, uko vizuri kijana, yani uko vizuri alafu kwa umri huo mahali pake.
Zilizothibitishwa na TBS nazo nipo.
Sasa sikiliza.
Mzee, kuna gari limedondoka ni tukaliwahi.
Hapana. Yaani mimi mwenyewe sasa, yani bora hata magari sita yadondoke, mimi mwenyewe tayari niko fresh.
Wewe uko vizuri.
Wewe twende na ukapate tena, usipate kwa kujibana bana, kunywa jiachie.
Kwenda wapi? Yaani mzee unataka unitoe out, yaani nimetulia tu kama vile malaika kashuka.
Yaani nakutoa out na in vyote.
Vyote.
Out na in, yani wewe nakupeleka unakunywa usibane bane.
Yaani mzee umesababisha bandama humu tayari inaulizana, yaani tayari maini tayari.
Yaani unakunywa kwa spidi yako, kama na 120 wewe, kama ni spidi 50 wewe, kama na spidi 100 wewe.
Vipi tunaanza wapi? Mna mabanda, kuna banda hapo mbele, ubanda upo.
Wataishiwa.
Kuna ubanda, kuna gongo.
Piga vyupa.
Hizi zenye TBS. Hizo hizo. Wewe mzee tusichelewe.
Piga vyupa.
Mbona hii yani bahati ya mkenge?
Sasa piga kwa saizi yako unayotaka, na ukishiba kweli sasa uko vizuri na kulipa na kukulipa tena.
Yaani kukunilipa kivipi? Yaani kama mtaji au sijaelewa, unaniongezea vyombo.
Cash.
Yaani nakunywa alafu unanilipa.
Nakupa pesa cash. Una wasiwasi na mimi? Una wasiwasi na mimi? Yaani mimi usio na wasiwasi kwa na mimi kwa free kabisa.
Hebu kabla huenda nina matege kwenye masikio. Unakunywa unanilipa.
Bora matendo.
Baada
Unaweza kukuta masikini kwenye masikio. Sasa unakunywa unavyotaka, unajiachia.
alafu unanilipa.
Na ukimaliza na kulipa tunakukulipa.
Hilo la kunilipa tu. Yaani unanilipa mimi alafu umeninywesha wewe.
Unajua sina company.
Baada hebu tuendelee.
Sina company. Wewe kukubali company ya kuni, yani leo tupige story na mtu tunapiga story.
Baada ya kuninywesha na kunilipa, kinachofuata ni nini?
Wewe una wasiwasi gani? Wewe una wasiwasi gani?
Yaani kinachofuata nataka nijue baada ya tukio hilo kinachofuata ni nini?
Sasa tutakijuaje sasa hizi?
Yaani kumbe kipo alafu tutakijuaje?
Unakunywa sasa, unajua kutakuwa na kelele, kutakuwa sina disco.
Udugu. Bora nilivyokuona samani, njoo hapa kwanza. Vipi hai hai kutoka huko viatu mkononi kama vile unaenda mkoleni?
Yaani udugu hapa nimealikwa kwenye msuto huko kuna mtu kashatindinganya.
We.
Nenda kumsusa nikaona yale leo kivaa viatu nateleza unachelewa kufika. Nikaona bwana nishike mkononi. Kwa hiyo atakayeniuliza nani hapa?
Udugu nina jipya.
Lipi hilo?
Umemwona huyu mbaba hapa?
Nimemuona lakini nikimwangalia usijui msafisha bustani za watu.
Mimi mwenyewe simuelewi, kavaa shati utafikiri mwenyekiti wa mtaa.
Anataka nini tena udugu?
Amenikuta nimetulia, anaanza kunipa somo. Unatumia vitu vyetu vyombo, nikamwambia mimi niko vizuri, sichagui.
Hapo ndo penyewe nialike.
Kwenda na kwenda ananiambia nataka nitoe mimi aninunulie pombe. Mimi nikakubali. Wewe mimi nisikubali kwenye pombe tena.
Ndo.
Shida inakuja nataka na kunilipa, yani baada ya kunywa anilipe. Namwambia baada ya kunilipa anasema hajui. Tutajua hapo hapo. Anataka kisha nilipa anifanye nini?
Yaani pombe akununulie.
Na kunilipa anilipe.
Anakulipa nini sasa hela?
Ananilipa hela.
Kwa kazi gani ulofanya?
Mimi mwenyewe sielewi kazi gani ninaifanya.
Sasa si ungwana.
Wewe ulishakuona uungwana wa staili hiyo?
Mwanaume mwenzio.
Amekaa hapa, ana pozi lake, katulia. Nikasema na tupigane company twende tukae sehemu. Nimeharibu ratiba yake.
Sasa mimi uwezo ninao.
Yaani
Anakunywa anavyotaka mpaka anapotaka yeye.
Shida kwani pombe?
Kumlipa na kumlipa kuna ubaya.
shida sio kumnunulia pombe, shida sio pombe, shida kumlipa.
Kumlipa kuna ubaya.
Kunilipa tu hapo.
Amefanya kitu gani cha maana?
Kazi gani kubwa mpaka unilipe?
Au udugu kesho kukutuma tadukana
Namjulia wapi mimi lili baba nimelikuta hapa hapa.
na mimi nikimwangalia vizuri hivi.
Si kazi ya kunywa jamani.
Huyu baba ni maeneo haya hata kukununulia pombe akulipe na mshahara.
Kunywa kazi.
Wewe mzee una hata akili naye umnunulie pombe kutoka kumfanya nini? Shida sio kununua pombe, shida kumlipa.
Shida kunilipa.
Sasa kumlipa si mtu kafanya kazi yake, kama ni support tumekaa na hela ninayo, kuna ubaya gani?
Umegairisha ukuta.
Sema wewe nawe omba omba. Kama umeomba sema ukweli. Sio nikaja hapa kumbe umeomba mwenyewe.
Wewe tafadhali mimi sijamuomba huyu baba, kanikuta nimetulia. Mimi nilivyosikia pombe basi meno yote huku tumbo kaulizana. Nikasema tayari, ila nyongo imekuja kuniingia pale kuambiwa kulipwa. Mzee tafadhali, na maisha yangu bado sijamrudishia kipa mpira. Yaani bado na beng.
Yaani nachoshangaa ni kwamba ushoga wangu mimi nimesikia kabisa hizi story.
Niache kama nilivyo.
Na hapa tena tunakuelekea msuso unaenda kufanya huko unaishi hapa hapa. Nimezisikia story kwamba kuna rizia hapa mtaani ligeni. Unakumbuka maji machokoneo aliyomkuta?
Namjua vizuri.
Mpaka leo ninavyoongea na siku ya leo siku ya 9 yuko ICU kalazwa. Tangu alivyokunywa pombe za bure akalipwa na hela, hajaamka hadi leo. Ipo kama leo hajafa yule, mimi sio tetemishuzi.
Tatizo halijulikani. Hangover.
Shida tujui ni hangover, maana alivyokunywa hizo pombe akalipwa. Ila alichofanya ndo hatujui, maana unasikia mzee hilo linakunywa linakupa pombe unakunywa, linakula, alafu anakulipa.
Mpaka leo. Alafu linakulipa. Unataka unilipe unifanyeje mzee?
Ndio huyu mgeni.
Sasa nani unaweza kukuta umeoverdose. Sasa pombe sina sumu, ukisha overdose ndio matatizo yake.
Ndio mtu unazima siku sasa mzee niache na maisha yangu.
Wenzio amezima wengi, kama wajitia mlo pombe nenda kanywe wewe mzee.
Siendi, mzee niache.
Usijitoe kichwa.
Usinivuke kichwa kama amani Afrika.
Wewe jichekee kwa kitu cha nyumba.
Unataka uje kunifanyia nini? Bangi tu ananizaa iko chooni na katagogo.
Unataka kufanya
Ta safari. Unajua kuna corona. Kaa mita moja kule, maana tumesahau maski za corona.
Sasa corona sisi tunaosambaza.
angetaka si angepita na njia zake, mbona
Ungepita na Max kama unataka corona tungeshajifunika Max.
hey. Anatembea na sanitizer udugu.
Na si sanitizer hii?
Sanitizer kabisa hii.
Sanitizer.
Ndio yenyewe.
Sasa udugu sisi tukana kiutu uzima.
Anasema anatutukana kikubwa. Tena tutukana kiutu uzima kutukana.
Udugu sanitizer unayo? Tujivukishe udugu, kama sanitizer tuwezi kununua hata kujivukisha.
Hilo nalo neno.
Udugu corona ipo.
Corona ipo lakini hata hicho alafu
Corona lakini sanitizer kilainishi. Udugu hiki kilainishi.
Sio kilainishi. Ni kuzuia maambukizi. Kinazuia maambukizi.
Ndio kinazuia maambukizi. Corona yenyewe sasa hivi inapimwa sehemu mbaya. Asije kanipima corona kinguvu huyu.
udugu kipimo kipi umekisikia?
Ni udugu nimekisikia huyu ataka kanipime corona kinguvu.
Mimi niko tayari, wewe je?
Mimi siko tayari.
Sasa shauri yako, wewe nenda kanywe pombe za bure. Wewe mzee sikiza, usogea.
Usitutishe.
Tumieni.
Na sanitizer zako.
Si wenyewe tuko vizuri vile vile.
Hata kama wewe ndo bingwa wa kuonga, sisi hatuogopi.
Udugu kaa mbele. Mimi mwenyewe sio kwamba siyawezi.
Udugu kaa mbele wewe.
Mambo yashakuwa magumu hapa.
Hapa udugu mimi
Hapa sio pa kukaa. Mwana nafikiri naogopa.
Mnataka kufanyaje?
Baridi unavyotaka wewe. Unavyotaka wewe, unataka uende wapi tulia? Sisi wenyewe tuko wa moto. Tunayaweza.
Shoga yangu Tipaa unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe. Jamani wanaume, naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power mpo eh? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena
Wewe unapoishia hapo hapo tu, Tipa poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
T-Power.
Dawa asili ya kutibu nguvu za kiume.